Imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, vijana wenzangu, wadogo zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimewahi kuongea na wanafunzi maeneo tofauti tofauti, lakini katika vyuo hivi ambavyo viko karibu na ofisini kwangu sijawahi kupata fursa. Nilipoonyeshwa barua yenu kwa kusema kweli nilikuwa na mambo mengi. Kuna jambo nimeliacha ambalo muda wake ulikuwa linamalizikia saa 7 hii, lakini nimeona niliache, nitakwenda kulianza hata Jumatatu, lakini nisije nikawaangusha nikaacha kufika. Ni vitu ambavyo binafsi navipenda sana kuongea na vijana, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe naitakidi bado ni kijana, ingawa ni kijana na umri mkubwa kuliko nyinyi, lakini na mimi pia bado ni kijana mwenzenu. Kwa hiyo tunapopata fursa ya vijana kukaa pamoja tukazungumza mambo yetu, basi hiyo fursa mimi huwa sipendi kuipoteza. Nafikiri tokea mlipoanza mmeambiana mambo mengi sana, na mimi nimefurahi kwamba mmeifanya siku hii yenu ikawa ni siku ya Qur'ani. Mnasomeana, mnatafsiriana, na hiki ni kitu ambacho watu wengi tumekisahau. Kitabu cha Allah tumekitenga sana. Tunapokutana tunaweza tukaambiana maneno mengi sana, lakini ikawa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayana nafasi kwenye mazungumzo yetu. Kwa hiyo kwa kitendo hiki, kwa kusema kweli, mmefanya uchaguzi mzuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa hili. Mimi sitokwenda mbali na mazungumzo yenu ambayo mmeyazungumza, japokuwa mimi sitotafsiri moja kwa moja aya baada ya aya. Naona nizungumze vitu ambavyo vinaendana na aya za Qur'ani ambavyo ni muhimu kwetu kuvikumbuka, na sio kwamba hivi vitu ninavyozungumza kwenu itakuwa ni vigeni, lakini tu ni vitu ambavyo tunapaswa kuvikumbuka sisi kama vijana wa Kiislamu. Kitu cha kwanza kabisa, vijana wa Kiislamu tunatakiwa kukumbuka swala zima la umuhimu wa elimu kwa mwanadamu. Jambo hili la umuhimu wa elimu limekuwa ni jambo ambalo watu wote wanalifahamu, lakini cha kushangaza na cha kusikitisha, imefikia kuonekana kwamba Waislamu hawajui umuhimu wa elimu. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwamba apatikane mtu awe anadhana kwamba Waislamu hawajui umuhimu wa elimu. Kwa kusema kweli, ikifikia hatua hii, hakuna wa kulaumiwa zaidi ya sisi wenyewe. Tujiulize, tumefanya nini mpaka watu watudhani sisi kwamba hatujui umuhimu wa elimu?
Na huyu ambaye anatudhani hivyo yeye ni nani? Na kwa nini amefikia hatua hiyo? Kwa nini nasema tujitathmini sisi wenyewe? Kwa sababu hakuna mafundisho ya kibinadamu ambayo yani, au ya kijamii ambayo yameipa elimu umuhimu wa hali ya juu zaidi ya mafundisho ya Kiislamu. Kama kuna mafundisho yote ambayo hapa duniani yanatawala, kila kundi lina mafundisho yake, sidhani kwamba kuna kundi lina mafundisho yanayoelezea umuhimu wa elimu kama mafundisho ya Uislamu. Hakuna. Wote wanaozungumza elimu wataishia kwenye elimu, si ndio uti wa mgongo wa maisha mwanadamu, elimu ndio kitu cha maendeleo, bila elimu huwezi kupata kazi, bila elimu huwezi kufanyaje. Wanaishia hapo, kitu ambacho Muislamu hapingani nao, lakini Muislamu ana jambo kubwa zaidi ya hayo anapoiangalia elimu. Elimu kwa Muislamu ni ibada. Hakuna dini yoyote wala hakuna mafundisho yote yaliyowaambia wafuasi wake kwamba elimu ni ibada. Hakuna zaidi ya Waislamu. Kwamba Muislamu asiposoma, Muislamu asipotafuta elimu anapata madhambi. Hakuna mafundisho haya kwenye dini nyingine yoyote. Sasa jambo la namna hii, alafu atokee mtu awe anadhana kwamba Waislamu hawajui umuhimu wa elimu, hapa lazima tujiulize, Waislamu tumefanya nini mpaka watu wanatudhania hivi? Au mtu anazungumza kwa jeuri kabisa, Waislamu hamjasoma, Waislamu hamjui umuhimu wa elimu. Tumefanya nini mpaka tunaambiwa maneno haya? Hii naomba hii changamoto tuibebe, kila mmoja ajaribu kuitafakari, na si kuitafakari tu kwamba tumefanya nini, lakini tunaiondoshaje hii dhana ambayo inajaribu kupita kwenye fikra za watu dhidi ya Waislamu, tunaiondosha vipi? Mimi nataka nitoe mchango kidogo katika swala tunaiondoshaje dhana hii. Namna ya kuiondosha ni nyinyi, maisha yenu mkiwa shuleni, mkiwa vyuoni yanakuwaje? Nyinyi ndo mtawaambia watu kwamba Waislamu na Uislamu wao wanathamini elimu, ni nyinyi. Na inawezekana hayo maneno ya kwamba Waislamu hawathamini elimu ni kwa sababu yenu nyinyi vile vile, namna mnavyoishi mkiwa vyuoni. Sasa turudi kwenye nafsi zetu, tuone kwamba hili jambo tunaliondoaje. Katika mafundisho ya Uislamu tunaambiwa kwamba kila Muislamu amesimama kwenye mpaka wa Uislamu. Kila Muislamu alipo yuko mpakani, anaulinda Uislamu wasije maadui wakaingia kwenye miji ya Waislamu, kwenye heshima za Waislamu, kwenye kila wanachokimiliki Waislamu. Kila Muislamu yuko kwenye mpaka. Sasa wito unatolewa, usikubali sehemu uliosimama wewe ikawa ndiyo njia ya maadui wa Uislamu na Waislamu wakapitia hapo. Sasa moja ya watu waliosimama kwenye mipaka muhimu sana ni nyinyi wanafunzi mliohitimu na hata wale ambao bado hawajahitimu. Nyinyi mmesimama sehemu muhimu sana kwenye mipaka ya Uislamu. Wewe utakavyokuwa, maisha yako yatakavyokuwa ya hovyo chuoni, ukawa wewe ni mfano mbaya chuoni, wewe ujue hiyo ni njia maadui wataipita kuushambulia Uislamu. Unailindaje njia yako ili isiwe ndio uchochoro wa maadui wa Uislamu kupitia hapo?
Wakaukashifu Uislamu. Ni wewe namna utakavyotengeneza maisha yako. Maisha ya wanafunzi tunayaona wakiwa barabarani, tunayaona wakiwa vyuoni kwao, tunayaona wanapokuwa kila sehemu walipo. Kuna baadhi ya wanafunzi wa Kiislamu ukiwaona mpaka unajisikia raha, namna wanavyouwakilisha Uislamu wakiwa katika taasisi hizi za kielimu. Kuna baadhi ya wanafunzi wa Kiislamu ukiwaona basi unatamani hata usingemjua kwamba huyu ni Muislamu. Wanauchafua Uislamu, na kupitia hao ndio tunaambiwa Waislamu hatuthamini elimu, kwa sababu maisha yetu yanaonekana vyuoni. Kweli baadhi yetu hatuthamini elimu. Haiwezekani kijana wa Kiislamu hujui hata huko chuoni kwa ajili gani, hujui. Wewe unakuwa bendera tu kufuata upepo. Vijana wa Kiislamu mnajisahau na mnasahau kwamba dada zetu na mama zetu wanapokwenda mahospitalini wanakutana na madaktari ambao sio Waislamu. Inawezekana nyinyi hamsomi udaktari, lakini wamo katika sisi katika vyuo vingine ambao wanasomea udaktari, lakini mtu anasoma huko hana uchungu wa kuona kwamba mimi nifanye vizuri ili nikaokoe umma katika sehemu fulani ya taaluma yangu. Hatusomi kwa njia hiyo. Hatujihisi kwamba tuna majukumu. Wewe unajihisi huko chuoni basi ni vijana wa kiume kulegeza masuruale, kufanyaje, watoto wa kike nao wanaya kwao. Mnaishi kama wanavyoishi watu wengine, na wakati mwingine utawakuta watu wasio Waislamu wako serious kwenye masomo kuliko nyinyi. Hamjitambui baadhi yenu, wala hamjui mko vyuoni kwa ajili gani. Unahisi tu basi mimi nimefaulu, baba yangu ametoa ada, nimeletwa hapa, niko hapa, basi yamekwisha. Sio hivyo. Jukumu lilokuwa nalo ni kubwa mno. Wanaokuangalia ni wengi sana. Watu wenye matarajio na nyinyi ni wengi sana, sio wazazi wenu tu peke yao. Nyinyi hamko kwenye hivi vyuo kwa ajili ya maisha yenu tu peke yenu, mko kwenye hivi vyuo kwa ajili ya jamii yenu. Utasema jamii yangu imenisaidia nini? Sawa, baba yako aliyekusaidia kukuleta hapa ni katika hiyo jamii, tayari umesaidiwa na jamii. Mama yako ambaye anauza chakula huko ni mama ntilia, anadunduliza pesa zake, anakuleta hapa, analipa ada, anaumia, hana hata nguo za kuvaa, lakini akulipia ada usome. Ni katika hiyo jamii. Muhisabu mama yako na baba yako ni ile jamii ya Kiislamu ambayo ndio wamekuleta hapa. Basi hata baba yako na mama yako humuonee huruma. Baba yako na mama yako wako nyumbani, wanajua mtoto wao yuko shule, kumbe umevaa kichupi usiku unatembea huko barabarani. Kwa nini tusiambiwe kwamba hatuthamini elimu? Tunaonekana maisha yetu tunavyoishi vyuoni. Alhamdulillah, mmefikia hatua mnafanya, mko kwenye mahafali, maana yake mmehitimu, lakini bado kuna level nyingine za juu. Kwa wale watakaobahatika kuendelea na level nyingine, hebu hili jambo lifikirie. Usifikirie ndani ya duara finyu, fikiria ndani ya duara pana. Kuna watu wametoa mfano mzuri sana, vijana wa Kiislamu wanaonyeshwa vidole, wanaitwa majina mabaya, lakini pamoja na hilo jina baya yeye mwenyewe anakiri. Wako watu ambao tunawajua sisi ni wahasibu, wako katika taasisi za serikali. Mnajua wanavyoitwa? Wanaitwa uamsho, yaani kwa njia ya kashfa tu.
Huyo kija huyo uamsho huyo. Lakini wanaita hivyo huku wakikiri kwamba huyu bwana si mtu wa kawaida katika kuwajibika, katika kusimamia majukumu yake. Wanakubali, wanaambiana kwa hiyo jamaa, muamsho huyo sio mchezo. Natakiwa muwe hivyo. Popote utakapokuwa Muislamu lazima uache alama kwamba hapa alikuwepo Muislamu au hapa yupo Muislamu. Mnaingia makazini, tabia mbaya walizonazo watu kwenye maofisi na nyinyi mnakuwa nazo zile zile, hakuna tofauti. Vijana wa Kiislamu lazima mjitambue na lazima mfikirie, fikira zenu ziwe pana zaidi kuliko hali halisi ilivyo. Watu wanaoonekana kwamba wako serious na elimu, wao wanaangalia tu swala la maisha tu ya dunia. Sisi tuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema katika mambo ambayo Muislamu au mwanadamu atakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hataondoka mpaka ameulizwa maswali manne haya. Mojawapo ni kuhusu elimu. Elimu umeifanyia kazi gani? Elimu yako uliyosoma. Usifikiri hapa ni elimu tu ya fiqh na hadithi na tafsiri. Huo uhasibu wako utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umeufanyia kazi gani? Umma wa Kiislamu ulinufaikaje na uhasibu wako? Muhasibu unaishi mtaani, hakuna msikiti wote unaonufaika na uhasibu wako. Elimu yako faida yake nini? Hebu fuatilieni dunia inavyokwenda. Fuatilieni nchi yetu inavyokwenda, wenzetu walivyo kwenye dini yao, namna watu walivyokuwa serious katika kuangalia maslahi ya dini yao. Sisi ubinafsi tumetujaa, kila mmoja ajifikirie mwenyewe tu. Tubadilike. Kwenye nukta hii naomba niishie hapa. Sijui kama muda utanitosha kutaja nukta zote ambazo nimezifikiria. Nukta ya pili baada ya umuhimu wa elimu ni umuhimu wa ujana. Hiki kipindi hiki tulicho nacho, kipindi cha ujana hiki ambacho tunacho sasa hivi, hiki sio kipindi cha mchezo. Katika yale maswali manne, moja linahusu ujana. Mtume anasema kila mwanadamu atakwenda kuulizwa kuhusu ujana wake, ameutumiaje. Mshaandaa maswali? Mshaandaa maswali ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ujana wenu? Hebu fikiria, Mwenyezi Mungu akaenda kukuuliza ujana wako uliutumiaje, utamjibu nini? Hebu angalia maisha yako. Hivi maisha yako unavyoishi yanayo majibu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ujana wako? Hivi mnajua kwamba mafanikio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Uislamu kutufikia sisi ni kwa sababu ya vijana? Maswahaba wazee walikuwa wachache sana. Maswahaba watu wazima wazee walikuwa wachache mno. Maswahaba wa Mtume wengi wao walikuwa ni vijana. Wako vijana chini ya miaka 12 walikuwa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba sisi tunataka, sisi tunataka twende vitani. Mtume anawarudisha, na wanarudi kila mwaka, kila kunapokuwa na mapambano wanakuja kwa Mtume, sisi tunataka tuingie. Mtume anawaacha mpaka wanafikia miaka 15. Mtume ndio anawaruhusu. Wewe ndani ya miaka 15 unafanya nini? Hivi kuna mtu ana miaka 15 hapa? Hakuna ambaye yuko chini ya 20 hapa. Tunafanya kitu gani kwa ajili ya Uislamu wetu? Tunajihesabu sisi ni wadogo tu, bado sisi ni watoto, ni watoto tu, ni watoto. Tunafanya mambo ya ovyo ovyo. Tunawacha wazee eti ndio washughulike na Uislamu. Tuandae majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na ujana wetu. Vijana wa Kiislamu wa Tanzania, hivi mnapokaa kwenye vikao vyenu mnajadili nini kuhusu nchi yenu? Au ndo mshaiacha? Hii nchi ni ya Watanzania. Hii Tanzania ni ya Watanzania, na nyinyi vijana wa Kiislamu ni Watanzania kama walivyo wengine kwamba ni Watanzania. Na kila Mtanzania ana haki ya kutafakari Tanzania hii itakuwaje na jamii yake yeye itakuwaje kwenye hii Tanzania. Hamyaoni wenzenu wanaoyafanya, na huwezi kukaa ukawalaumu, wako kwenye nchi yao. Lazima wapange mkakati wa wao kama jamii watanufaika vipi na Tanzania hii. Nyinyi aliwakataza nani? Lini mlikaa kikao mkajadili mustakabali wenu nyinyi kama vijana wa Kitanzania katika nchi yenu ya Tanzania? Lakini pia mkajadili na mchango wenu. Hii nchi ya kwenu kama ilivyo watu wengine ya kwao, wao kama wanatoa mchango kwa nchi yao, na nyinyi mfikirie mchango gani mnatoa wa kwenu. Kama wao wananufaika na nchi yao, na nyinyi lazima mfikirie mnanufaikaje na nchi yenu. Si tunaenda tu, linalokuja na lije, litakalokwenda, litakalosimama lisimame, sisi hatuna letu. Waislamu hawezi kuishi hivi. Muislamu anakuwa na mchango katika kila jambo. Ndivyo Waislamu wanavyoishi, na wala hakuna tatizo la Waislamu kuishi na wasiokuwa Waislamu katika sehemu moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtu wa kwanza kwenye hii dunia kuandika mkataba wa kuishi kwa wema kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtume kafika Madina, kuna washirikina, watu wanaabudu mizimu na waabudu masanamu na nini, kuna Mayahudi na wao Waislamu. Mtume baada ya kukamata tu hatamu za uongozi wa Madina, alitengeneza mkataba wa kuishi kwa amani na kwa ushirikiano na watu wote wa Madina. Wanasema huu ndio mkataba wa kwanza. Kama kuna mikataba sasa hivi watu wanaisaini ya kuishi kwa amani, sijui kwetu tuna kamati sijui ya amani. Hivi vitu kwa Waislamu wameshavizoea, mtume wao ndiye alianza. Sasa hakuna shida. Na Waislamu wanapoambiwa kwamba waangalie maslahi yao, hakuna maana kwamba Muislamu sasa ahatarishe maslahi ya mtu mwingine. Katika dini inayokataza Muislamu, yani inayokataza dhulma kwa yoyote yule katika wanadamu ni Uislamu. Huwezi kuambia kwa sababu wewe ni Muislamu basi unaweza kumdhulumu asiyekuwa Muislamu hata siku moja. Lakini lazima ujitambue na lazima ujue nafasi yako ni ipi katika nchi yako. Wewe kijana ukisema nafasi yako ipi? Kama huna nafasi, kwa nini huna nafasi? Naam. Ndugu zangu, hivi vitu ukivizungumza vinatia uchungu sana. Na uchungu haina maana kwamba tunakwenda vibaya sana, lakini wako watu wanatutia uchungu. Wako watu wanatukatisha tamaa katika sisi. Kuna watu ukiwaona katika sisi wanakatisha tamaa. Sasa hebu tukae tuwe tunaambiana. Sisi ndio dini pekee ambayo tumelazimishwa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ni moja katika misingi imara ya dini yetu, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Tuambiane, tusiachane, tusikae tu tukasengenyana. Kumwona mwenzako kwa sababu kuteleza kupo, kuvurugwa kupo. Ukimwona mwenzako amevurugwa, hebu jaribu kutafuta njia nzuri ya kumrudisha kwenye kundi. Msianze kukaa vibaraza baraza mkaanza kusengenyana, mtazidi kuvuruga. Tukiishi kwa msingi huu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, tutaweza kuishi vizuri na tutafanya mambo mazuri na tutakwenda vizuri.
Vinginevyo sisi tutakuwa wasindikizaji. Unasikia kwenye nchi kuna jambo fulani, mara wanasimama watu wanaliunga mkono, mara wanasimama watu wanalipinga. We hujui upinge ama uunge mkono, sababu hujui uko wapi. Ukimwona mtu kila jambo linalokuja ana msimamo, jua yeye anajijua yuko wapi na anachokifanya anakijua anafanya nini. Ikija jambo anaangalia hili aliunge mkono ama asiliunge mkono. Sio ngoma ipo kwamba sisi tunafuata tu, mtu kila anayepiga ngoma sisi tuwacheza tu. Hakuna. Muislamu lazima ujue kwamba hapa naunga mkono ama napinga. Mimi naomba nisiende sana huko, labda nije nukta yangu ya mwisho. Vijana wa Kiislamu na dini yao, kwa maana ya kujifunza dini yao. Katika mambo yanayosikitisha, vijana wanaoongoza kutoijua dini yao ni vijana wa Kiislamu. Vijana wanaoongoza kuwa mbali na dini yao ni vijana wa Kiislamu. Siwaambii nyinyi mlokaa hapa, naomba huu ni ujumbe ukae kwenye fikra zenu. Hili ni tatizo. Mimi sijui, lakini naamini nyinyi hapa sio wanafunzi pekee wa Kiislamu. Maana yake kila aliyekuja hapa anajitambua, lakini wapo ambao hawajafika na sidhani kama watafika. Sasa hili jambo tulibebe, sisi tunaojitambua tulibebe. Kuna tatizo gani? Kwa nini vijana wa Kiislamu ndio ambao hawaijui dini yao? Ukisimamisha watu hapa tusome Suratul Fatiha, inaweza ikawa balaa hapa. Mpaka anatokea mtu sijui mchungaji sijui nani yule anawaambia Waislamu. Sikia mchungaji mmoja anawakumbusha Waislamu kwamba anawagombesha kwamba hawajui kusoma Suratul Fatiha. Anataja kuna shada, kuna nini, ni zote hamzijui hizo, mnavuruga. Anatokea mtu mwingine huko anawaambia vijana wa Kiislamu. Maanake tunaonekana ni vijana wa Kiislamu ambao hawana mipango maalumu kwenye maisha yao ya kujifunza dini yao. Hasa hasa mtu akishapata nafasi ya kuingia kwenye taasisi za elimu ya juu ndio amemaliza dini na yani hata mimi nimeshangaa kukuta hii idadi. Mimi nilitegemea nitakuta watu watano sita, na wala sikuja kwa ajili kwamba nitakuta watu wengi. Hata mngekuwa wawili ningekuja. Lakini hii mimi imenipa dalili nzuri, lakini bado ile tatizo lipo. Lazima tulibebe na tuangalie tunafanya nini kwa hawa wenzetu. Mimi nina ufumbuzi au nina moja katika aina za ufumbuzi ambazo nimeomba nizizungumze na nyinyi, ambazo zinahusu taasisi yangu. Africa TV ni chombo ambacho tumejipanga kuwafundisha Waislamu dini yao. Na ndio maana unakuta Africa TV haina makundi. Africa TV sisi tumejipanga kufundisha tu. Jambo likishakuwa lina mizozo baina ya Waislamu, sisi tunakaa pembeni. Tunaacha wazozano, wakimaliza sisi tunaendelea. Hausikii Africa TV wametangaza mwezi, usikii Africa TV tumetangaza siku ya Arafa, hausikii sisi tunafundisha Arafa ni nini, unatakiwa wewe Muislamu ufanye nini. Arafa ni lini utajua mwenyewe. Hatutaki mambo ya mizozo. Tumejipanga kufundisha Uislamu kwa Waislamu.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.